Engineer amekuwa kipenzi cha watu sana sasa hivi. Yaani Yanga ni kubwa. Labda nielekeze. Yaani Yanga ni kubwa, ni lidude likubwa. Lakini Yanga ndo star. Yaani engineer amekuja kuwa star baada ya kuja Yanga amekuja kuwa star zaidi, na wana Yanga wote tunamkubali. Yaani engineer tunamkubali mpaka tunapitiliza, yani mpaka tunamani ile kombe. Tukishalichukua yani yule Mwamnyeto siku anapewa kombe, akampa engineer kwanza lile kombe. Bwana engineer, heshima yako hii. Ndio kitu tunachokitaka sasa hivi. Yaani engineer ni kijana, ni mtu ambaye ana vision, anataka kuipeleka Yanga Afrika mbali. Umeona? Yaani ukiachana na hizi baba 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 za mitaani hizo, hayo mambo achana nayo. Sasa hivi Yanga Afrika tuna uongozi imara na engineer mzee baba na Senzo anavimba. Senzo kashiriki mkutano wa kombe la dunia South Africa. We mtu mpaka ameitwa kwenye kombe la dunia kushiriki mkutano. Yaani kwamba tunapanga bwana kombe la dunia mwaka huu lifanyike wapi? Ah, lifanyike South. Bwana kombe la Senzo kahusika 2010, 2002 Senzo kahusika. Unakujaje kumfananisha na yule mfuga kuku? Yule mpaka vipodozi muda wote vidole viko hivi. Huko kulikosea mpira heshima. Yaani Senzo leo hii unakaa kabisa una akili timamu, Senzo mfananishe na Babla. Kweli inaingia akilini. Wewe unamfananisha Senzo na Babla, ukienda kulala usiku kabla hujapata usingizi, hebu mfikirie kwanza Senzo mara mbili mbili, alafu ndio ujue mtu ametoka South. Kabla hapo kabla kumfananisha Babla kwanza alikuwepo kwenu huko huko. Ameona uongozi wenu huko chupli chupli haueleweki, akasema bwana mimi ni mtu ambaye niko perfect 100% kwamba nataka uongozi, tukishapanga hivi tupange. Umeona? Kipindi anakuja Senzo watu wakupona ujojo, Senzo anacheza namba ngapi? Kwani sasa hivi Manara anacheza namba ngapi? Na anapiga mwingi. Yaani kitu alichokifanya Manara, kama mke ukiona mpenda. Yaani ujue mke ukiona mpenda sana, usiku kuja kumwacha ndo anaanza le. Ah, mtu mwenyewe sijui nini. Ndio kilichofanya, ndio alichokifanya Manara. Yaani Manara alikuwa anapendwa sana na mashabiki wa Makolo. Yaani walikuwa wanampenda sana afu wanamwamini kwa sababu ile kauli zake, hatoki mtu, hatoki mtu. Kuna mtu gani, kuna mashabiki gani wa Kolo ambaye alikuwa anapinga kauli ya Manara kipindi Manara yuko Simba? Hakuna. Hakuna shabiki yote wa Kolo ambaye alikuwa anapinga kauli ya Manara. Akisema bwana, do or die, twendeni tukaujaze. Watu wanaenda, lakini leo wanasema oh, hana kitu. Anacheza namba ngapi? Kucheza namba ngapi vipi? Unasema kiongozi anacheza namba ngapi? Namba ngapi? Muulize mchezaji. Swala la kiongozi, kiongozi anachezea pati yake. Sawa? Kiongozi anachezea pati yake. Leo kasha kwa msemaji wa dunia. Yaani Manara msemaji wa dunia, anazungumzia dunia. Sasa hivi hapa anamzungumzia Engineer Hersi. Umeona rais mtarajiwa president wa Yanga Afrika Engineer Hersi. Kama mlikuwa mjui, na yule akishachukua madaraka anakuambia mpaka 2050 ndio tuseme basi sisi hatutaki ubingwa. Bila hivyo hapa mtaendelea kushikwa watu mapinduzi, mnaweka kwa pani. Hamna mtanda makombe yenu yale Simba Cup sijui nini yale mnatia kwa pani basi. Kwani mwendo kujifariji. Wewe kama uongozi una vision huwezi kuandaa press ya kwenda kutangaza play nani ramani ya uwanja. Hakuna duniani kote, mimi nabisha. Hakuna timu yoyote iliyoendelea duniani. Yani tuwaite waandishi habari, jamani, kesho tuna jambo letu. Sijui nini. Wanawateshia wa mashabiki tu, wanaweka bando, wanajua Aziz Ki. Wewe Aziz Ki, wao wamemsajili Aziz Ali wa Mtongani, sio Aziz Ki. Yani Aziz Ki hao Azizi wamemsajili Aziz Ali wa Mtongani, sio Aziz Ki. Aziz Ki level international professional, yule anakuja Yanga Afrika. Na winga Aziz Ki, na winga BM3. Msuva amekaa kwenye benchi anasoma mchezo. Mayele kama kawaida anaziita kati pale, njoo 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 njoo. Ukilemana nyoka hapa na Mbagala ndio kitu tunachotaka. Engineer, engineer, engineer. Nimemuita mara tatu. Huyu mtu hatari sana. Anataka kuifanya Yanga iwe level ile ya Al Ahly, iwe level ile ya Mamelodi, iwe level yani liwe lidude tu ambalo linafuatiliwa, yani unataka kulifuatilia, unataka kulifuatilia, ulichoke, ulimaliza, ulimaliza. Hii Yanga ndio tunayoitaka sasa hivi, Yanga yenye viongozi wenye uweledi, Yanga yenye wasomi, Yanga tunayoitaka ambayo ya uongozi unaelewana. Yani kama nilivyosema, yani ukizungumzia ya timu viongozi, yani timu ambayo imekaa viongozi imara sasa hivi ni Yanga Afrika. Yani toka tukae imara sisi, hawa jamaa wapate hata goli la offside. Sasa sisi tumeshaona kwamba hakuna haja ya kushindana na Makolo. Yani wewe sasa hivi shabiki wa Yanga kweli ukae ushindane na Kolo kwa raha gani? Shabiki wa Kolo sasa hivi ana raha gani mpaka ushindane naye? Yaani hata ukizunguka hapa ukiangalia kuna huku na kuna jezi ya Yanga, hapa kuna jezi ya Yanga, hii hapa amevaa jezi. Shabiki wa Kolo hawezi kuvaa jezi kwa sababu hana raha. Kwa hiyo sasa sisi haya mwendo wa back to back mpaka 2030 makombe tukisha manamba na hao jamaa, kwa sababu sasa hivi wote tupo kwenye 20 na kitu, sisi tupo kwenye 28, hao wenzetu tupo kwenye 21. Taka tuame namba, tucheze kwenye 30 na kitu, 40 na kitu. Unaona katika zile vile vilabu ambavyo East Africa vinaongoza kwa makombe mengi. Unajua Yanga Afrika ipo kwenye zile timu 10 ambazo zina makombe mengi Afrika, Yanga uikosi. Sawa. Watanza hao nani? Ukiachana na mpira, ukiachana na Yanga, yani ndoto za engineer mpira ufike mbali.
Yaani ndio ndoto za engineer. Toka mwanzo kwa ndoto zake mpira wetu wa Tanzania ufike mbali. Kwa kama sisi wana Yanga tumempa nafasi engineer. Hii nafasi sio ya kuichezea. Hawa kina nani wanaongea, kina Mangonga sio kina nani kwamba engineer hawa wao wanaongea tu kwa kujifariji hao wazee. Mpira sasa hivi unahitaji vijana. Vijana wenye vision kama ya engineer, wenye wivu na maendeleo. Engineer anataka, yani engineer na wivu na maendeleo, anataka klabu ifike mbali. Ndio kitu ambacho tunachokihitaji sisi wana Yanga. Yaani tunataka Yanga ifike mbali. Tuwe tunabishana na wenye weledi. Yaani sisi tushachoka kubishana bishana na makolo mtaani huku. Sisi tumeshachoka. Yaani tumechoka kabisa kubishana na makolo kwa sababu sisi tunaongoza kila kitu. Hakuna kombe ambalo wamechukua makolo mimi sijachukua. Yaani inapokuja swala la ushindani na makolo, hakuna kombe ambalo mimi sijachukua. Kwanza naongoza kwa makombe mengi. Kwa hiyo hiyo level sisi tushatoka huko kushindana makombe haya, makombe ya bata sijui nini. Kwa hiyo tunataka tumpe nafasi engineer aipeleke Yanga Afrika mbali. Yaani nataka aipeleke mbali zaidi kama ndoto zake jinsi zilivyo, akishirikiana akina Bugatti, akina Senzo Mbata Mazingiza, akina Msola, Mshindo. Kwa hiyo tunazidi kumpa moyo na tunazidi kumwombea kila siku Engineer Hersi aendelee kuwa na moyo huo huo wa kutaka kuivusha Yanga kwenye nchi ya ahadi, kwenye nchi ya mafanikio. Yaani aipeleke huko iwe lidude hilo, yaani lidude lisilojulikana, yani lile ambalo limekuja tu sehemu limekita ndio tunataka hiyo Yanga ya hivyo. Sio Yanga hii ya kubishana na hawa, unamtaka Azizi Ali wa Mtongani, wewe Aziz Ki utampata wewe? Kwa hela gani uliokuwa nayo hiyo miezi 7? Kwa hiyo na huku umepata milioni 10 sijui milioni 3, unakuja kudanganya umma. Mimi ndo mwananchi. Si mauzi bilioni 1, 1 bilioni point 7 za wanachama. Mwekezaji anapokuja anatakiwa angalie klabu ina nini. Yaani wewe leo hii unidanganye kwamba Mo anataka kuweka bilioni 20 wakati kwenye Simba kwenyewe hata 600,000 hamna. Wewe kama tajiri unakubali. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mfumo wa mabadiliko siku zote, tajiri anapotaka kuja kuwekeza, kuja kufanya investment ya klabu, lazima angalie kwanza msingi wako bei gani. Wewe una msingi wa bei gani? Kwa hiyo leo utakwenda kuonyesha msingi wa lamani ile uliotambulisha leo. Lazima mwekezaji aangalie kwamba una msingi wa kiasi gani. Hiyo nani yako ina nini na nini. Yaani zile vile vyanzo vya mapato ndio mwekezaji vitu anavyoviangalia. Sasa mimi mpaka sasa hivi nina B.7 na kila siku zinaendelea kuongezeka kama maji. Wewe utaniweza wapi? Wewe mwenzangu na mimi hamna umechanga umepata 600,000, unataka kubishana na mimi? Mimi level yangu sasa hivi sitaki kubishana na hao wasiojua mpira. Tunataka tubishane na watu wenye uweledi duniani. Yaani watu wenye uweledi duniani tunapozungumzia Mamelodi Sundowns ndio Raja Casablanca, Wydad, TP Mazembe. Sema TP Mazembe yenyewe kashatoka, wewe unanitia nuksi. TP Mazembe yenyewe sasa hivi naye kashatoka toka kwenye lamani kidogo. Njoo wewe kolo, njoo njoo hapa. Unakimbia kimbia nini? Mimi lazima uniogope, mimi ndo mwananchi. Mimi nina makombe 28. Fanya masiala. Na makombe mengi kabatini mpaka kabati linaanguka. Kwa masiala ni? Mimi kwa natafuta mtu akutafuta makombe kule kabatini, Jangwani hapa na makombe mengi. Kwa hiyo sasa turudi kwenye topic ya engineer. Engineer anamwombea heri, yani kama jina lake Engineer Hersi Saidi, tuliza akili zako kama kawaida, usi mambo kwanza mimi namjua ni mtu ambaye sio kwa kudominate sana kwa mambo ya mitandaoni. Hayo mambo ana. Sijui kwanza kufuatilia una nika post nini? Una nini sababu engineer ana hiyo. Engineer ni mtu msomi. Umeona? Kabla hapo engineer alikuwa Morocco kwa anafanya mambo yake, lakini karudi kwa ajili ya Yanga. Umeona? Kwa hiyo ndio maana wana Yanga tunazidi kumwombea, kumwombea, kumwombea. Sawa, kwenye issue ya kugombea yote lazima ziwepo changamoto. Atatokea mwingine ataongea hili, mwingine ataongea hili, yote kwa yote, kwa sababu ile ni sehemu ambayo kwamba wanaigombania. Yaani sehemu yote ya kugombania lazima kuwe na changamoto. Kwa hiyo maneno lazima yawepo. Wataibuka hapa, kuna wazee wataibuka sasa hivi watasema, "Oh, mimi Yanga nilibeba tofali. Mimi Yanga ndo klabu nani, kadi yangu namba 1." Kadi namba 1 wapi? Sasa hivi mambo ya kadi namba 1 huko hamna. Sasa hivi wote wananchi tunachangia Yanga, tunakata kadi 32,000. Mambo ya kusema mimi ndio Yanga kindakindaki, mambo sijui, wote hapa ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga. Awe na uwezo asiwe na uwezo, wote ni Yanga. Kwa hiyo hapa ni dua kwa engineer. Aendelee kutuvusha, kutuvusha, kutufikisha mbali. Yaani zile ndoto zile za kutufikisha mbali, yani ukiachana na yani hata asahau mpaka familia yake. Yaani Yanga ndo atufikishe mbali. Umeona? Kwa sababu akishatufikisha mbali sisi, ina maana sisi wote tulikuwa tunamuombea dua. Na kama unavyojua, kwenye wengi wakishakuombea dua lazima upate mafanikio.